Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada ila yaumi din, amma ba'd. Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwa ujumla, ni kwa mara nyingine tukizitoa faida mbalimbali tiba magonjwa mbalimbali, na katika siku ya leo, ndugu yangu, uwe pamoja nami twende darasani kuweza kujifundisha namna gani kisaka uchawi kina faida kunako mwili wako ama kunako matatizo mbalimbali. Ndugu yangu mpenzi msikilizaji, tunatoa madarasa haya tukiwa katika nchi ya Burundi, mtaa wa Cibitoke. Tunatoa madarasa haya ili wewe popote ulipo uweze kujifunza mambo mbalimbali yanayotokana na afya yako. Kila umoja miongoni mwetu aipende afya yake na aijali na pia aifanyie kazi. Kumbuka Mwenyezi Mungu alipotuumba ametuleteeni na mimea iliyokuwa mizuri ili iweze kutusaidia popote tulipo. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, kisaka uchawi kiko namna hivi. Nimesha kitoa kwenye mfuko wake. Hii ndio kisaka uchawi. Sasa kisaka uchawi ina mambo mengi. Mfano kama kwa yule ambaye anahisi kuna sauti zinamuita wakati amelala, anaweza kawa anakioga. Ama yule ambaye anasumbuka na magonjwa mbalimbali, basi anaweza katia katika ndani ya maji ya moto kijiko kidogo tu, anachanganya na maji ya moto alafu anakunywa. Hii itakusaidia kwa namna moja ama namna nyingine. Hii ndio inaitwa kisaka uchawi ama msaka mchawi. Ndugu yangu mpenzi mtazamaji, kumbuka wakati dawa hii unaitumia, umweke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele, atakusaidia. Dawa hii kazi nyingine inayo, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ina kazi ya kusaidia kama wewe unatoa harufu mbaya kinywani, unaweza kuwa unachukua na ukachanganya na limao kidogo, ukawa unaswaki. Hata kama harufu inatoka ndani ya mwili kabisa, ndani kabisa, basi itakuwa imekatika. Tumia tu mpaka pale ambapo muda utakuruhusu kuweza kuacha ili zoezi. Kisaka uchawi kwa wale ambao wana matatizo ya miguu ya kuwaka moto, changanya na mafuta ya ng'ombe, utakuwa unapaka. Kwa uwezo wa Mungu utaweza kupona. Kwa ufupi, kisaka uchawi ina mambo mengi sana, ina mambo mengi sana. Pia kisaka uchawi kwa wale ambao wana ndoto mbaya mbaya, chukua kisaka uchawi, changanya na mafuta ya ndimu au mafuta ya zaituni, changanya kisha paka, basi zile ndoto hukatika hapo hapo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa unalala salama. Lakini kumbuka kumweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Naam, nisikuache njia panda. Kisaka uchawi hiki kiko namna mbili. Kuna kile ambacho kinatoka Kongo na kuna kile ambacho kinatoka Tanzania. Chote kinafaa. Muhimu tu kijue aina yake kisha uwe unakitumia. Vile vile unaweza ukachukua kijiko kimoja ukaweka ndani ya asali litre 1 ukawa unakunwa kwa wale ambao hawana hamu ya chakula. Hawana hamu ya chakula cha usiku ama hawana hamu ya chakula kabisa cha kawaida. Anaweza kawa anatumia hivi kijiko kimoja asubuhi, kingine saa 6, kingine jioni, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atamsaidia. Kwa hiyo kisaka uchawi na mambo mengi. Nikwambie kitu kimoja ndugu yangu mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Dawa hizi tunazitumia kwa kumweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Kwa hiyo msisahau ku subscribe na kushare na kucomment ili tutizame kipi tutageuza. Usisahau kugonga kale ka kengele ili uwe pamoja nasi. Yale masomo yatakuwa yanatoka kila siku, uwe wa kwanza kuweza kuyapata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.